Caleb Onyango, huyu ni bazenga fulani wa pande za Siaya. Huyu alikuwa anafanya kazi ya mjengo pande za Thika. On one day 2 months ago, akikuwa kazi alicollapse, akadunda, akapelekwa KU hospital. 2 months later amegenya. After kugenya ameacha a hospital bill ya 1.9 million. So far familia yake imeweza kulipa 400K, imebaki 1.5. So hii 1.5 ndio wana call on well wishers wawasaidie kulipa. Na ujue bado kuna bill enye nimeona Jane Njeri, huyo ni MP wa pande ya Kirinyaga, women rep sasa. Kuna bill enye nimeona hii mwezi hata ni hii wiki tu amepeleka kwa bunge, na hiyo bill inasemaje? That hospitali zenye zinashikilia mwili ya mtu after amekufa ati sababu ya madeni, hiyo hospitali inafaa ichukuliwe hatua, because kulingana na hiyo bill, kama itapita, kama wabunge watasema iko poa, inasemaje that kama sasa hapa KU hospital, hiyo ama ndio referral hospital, hiyo side ya funeral home, inachoma because mbona inataka kuendelea kubaki na mwili ya Caleb Onyango na already mazee ameshagenya. So the family ikiongea na watu wa press walikuwa wanasema aje? That wanaomba sana kama hospitali inaweza wapatia waiver, ama kama sio waiver iwapatie tu a significant reduction tu kwa hiyo 1.5 million, ndio sasa waweze kuiraise. Hii story ya kuraise 1.5M imewashinda, ile 400K yenye walilipa ndio ile yenye wanaweza wakapata peke yake. Hey, uanga ni very bad, ni very bad. Unajua kwanza the moment yenye Caleb alicollapse kutoka hapo hivyo place ya mjengo akaletwa kwa hospitali, alikujanga akakuwa diagnosed na TB. Na ujue ni bazanga mwenye familia yake inasema huyu si yule mtu mgonjwa, ni mtu mwenye mpaka wanashtuka wako hapa hivi juu yake namna gani, na si ati ni mtu mzee, kijana mdogo wa miaka 45, but sasa mazee ako kwa mangori, amegenya, familia yake nayo kulipa pesa ni ngumu. Wanga ni very bad mazee. Ma MPs uko hivyo kwa bunge, hata mkipitishanga kila kitu mnapitisha, make sure that hii bill ya Jane Njeri hamtaiangusha juu ya politics mazee, ni kitu poa sana. Sasa unaona kama huyu ameshikiliwa kwa hospitali yenye iko Kanairo, unanipata? Lakini sasa yeye mwenyewe ni wa pande ya Siaya. Sasa tena upate MP wa Ruiru anakubali hiyo kitu ipite, hiyo bili ya Njeri ya kusema hospitali zifungwe sababu ya kushikilia watu wamegenya juu ya bill, lakini MP wa pande ya Siaya mahali sasa huyu Caleb ametoka ataiangusha juu ya politics. Unaona ni mtu wake ndiye anaweza. Hey, wanga ni very bad.